Leo nataka nikushirikishe ushuhuda, lakini kabla sijaanza nizungumze jambo kidogo. Katika mambo yote ya Mungu unayoweza kuyafanya, hakuna jambo ambalo ukilifanya linamkera shetani kama maombi. Kwa hiyo, kwa asilimia kubwa mikakati anayoipanga shetani ni kuhakikisha huombi. Uwe makini katika hilo. Najua unajua mambo mengi, lakini sikiliza ushuhuda huu niliyokuletea ili ujifunze zaidi. Na utakapoona unakumbana na vikwazo hivyo, huenda utashinda. Naam, ni jinsi gani shetani anazuia maombi yetu?
Mapambano katika ulimwengu wa roho. Yafuatayo ni maelezo ya Mchungaji John Mulinde. Napenda nikushirikishe ushuhuda wa kijana mmoja ambaye aliokoka. Kijana ambaye alikuwa akimtumikia Ibilisi, na mtu yule alipotoa ushuhuda wake ulinitia changamoto kubwa sana. Sikutaka kuamini, ilinibidi nifunge kwa muda wa siku 10 nikienda mbele za Bwana huku nikimuuliza Bwana, hivi mambo haya ni kweli? Na ilikuwa ni katika wakati huo ndipo Bwana alipoanza kunifundisha kile kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho pale tunapoomba kuwekwa wakfu. Kijana huyu alizaliwa baada ya wazazi wake kuwa wamejiweka wakfu wao wenyewe kwa Lucifer au shetani wakati bado akiwa tumboni. Walifanya matambiko mengi na kumweka wakfu awe mtumishi wa Lucifer. Alipozaliwa na kufikisha miaka 4, tayari alianza kutumia nguvu zake za kiroho, hata wazazi wake walianza kumwogopa. Akiwa na miaka 6, baba yake alimkabidhi kwa wachawi ili apatiwe mafunzo. Na akiwa na miaka 10 alikuwa akifanya mambo makubwa katika ufalme wa Ibilisi. Alikuwa akiogopwa hata na wachawi wa kawaida. Alikuwa bado ni kijana mdogo, lakini mambo aliyokuwa anafanya yalikuwa ni mabaya mno. Alikuwa hadi kufikia miaka 20 akiwa na damu nyingi ya watu mikononi mwake. Aliua watu kila alipotaka. Alikuwa ana uwezo wa kutoka nje ya mwili wake kupitia taamuli ya kinjozi, yani transcendental meditation, yani kitendo cha kutuliza mawazo na mwili kama wafanyavyo Wahindu katika yoga. Katika huko kutaamuli, angeweza hata kunyanyuka kimwili kutoka ardhini pale alipokaa na kuelekea hewani, kwa lugha ya Kiingereza levitate. Wakati mwingine aliweza kutoka nje ya mwili akauacha mwili wake na kwenda nje huko na kule kufanya mambo mbalimbali, yani astral traveling. Na kijana huyu alitumiwa na shetani kuharibu makanisa mengi na kuwaharibu wachungaji wengi. Siku moja alipangiwa kwenda kuharibu kanisa moja ambalo lilikuwa na maombi ya kutosha. Kulitokea na migawanyiko mingi kanisani na kuchanganyikiwa kwingi. Alianza kufanya kazi kwenye kanisa hili, lakini mchungaji wa kanisa lile aliitisha mfungo wa kanisa zima. Kanisa lilipoanza kufunga, watu walitubu sana na kufanya mapatano mengi, na watu wakawa kitu kimoja, na wakaanza kuomba kwa ajili ya kazi ya Bwana katikati yao, na wakaendelea kufanya maombezi na kumlilia Mungu ili awarehemu na kuingilia kati maishani mwao. Na kadiri siku zilivyoendelea, kijana huyu alikuwa akija tena na tena akiwa na mapepo kinyume na kanisa hili. Lakini lilitoka neno la kinabii likiwaambia Wakristo wasimame pamoja na kufanya vita dhidi ya nguvu za giza ambazo zilikuwa zinashambulia kanisa lile.
Siku moja kijana huyu aliuacha tena mwili wake chumbani kwake na akatoka nje. Aliongoza jeshi kubwa la mapepo moja kwa moja hadi kwenye kanisa lile ili kwenda kufanya vita vya kiroho. Sasa ufuatao ni ushuhuda wake. Asema roho yake ilikuwa inapaa hewani juu ya kanisa lile na kujaribu kulishambulia, lakini kulikuwa na kifuniko cha nuru juu ya kanisa hilo. Wakati waliendelea na mapambano, ghafla kulikuja jeshi la malaika ambalo liliwashambulia na kukawa na mapambano makali pale hewani. Hatimaye mapepo yalikimbia, lakini yeye alikamatwa na wale malaika. Ndiyo, alikamatwa na malaika. Alijiona akiwa ameshikiliwa na malaika sita na wakamleta kwa kumpitisha kwenye paa hadi kwenye madhabahu ya kanisa. Akawa yuko pale huku watu wanaendelea kuomba. Walikuwa wamezama kwenye maombi, wakifanya vita vya kiroho, wakifunga na kuvunja na kutupa nje. Mchungaji alikuwa kwenye madhabahu akiongoza maombi hayo na vita. Roho wa Bwana akaongea na mchungaji akasema, nira imevunjika na muhusika yuko hapa mbele yako, msaidie kwa kumfungua. Mchungaji alipofungua macho yake alimuona yule kijana akiwa ameanguka pale, hajitambui. Mwili wake ulikuwa pamoja naye. Kijana yule anasema kuwa haelewi ni kwa vipi mwili wake uliungana naye, maana alikuwa ameuacha nyumbani. Lakini ndiyo alikuwa pale, hajui ni kwa vipi aliingia, isipokuwa tu malaika walipitisha kwenye paa. Sasa mambo haya ni magumu kuamini, lakini mchungaji alinyamazisha kanisa na kuwaambia kile ambacho Bwana alimwambia. Kisha akamuuliza yule kijana, wewe ni nani? Kijana yule alikuwa anatetemeka wakati mapepo yalipoanza kumtoka. Kwa hiyo waliomba kwa ajili ya kufunguliwa kwake, na hatimaye baadaye alianza kusema ushuhuda wake. Hivi sasa kijana huyu ameshaingia kwa Bwana na ni mwinjilisti akihubiri Injili. Anatumiwa sana na Bwana kuwaweka huru watu wengine. Usiku mmoja mimi John Mulinde nilienda kwenye chakula cha usiku mahali fulani. Sababu hasa ya kwenda pale ni kwa vile kuna mtu alinieleza habari za huyo kijana, na nilikuwa na shauku kubwa sana ya kumuona na kuona kama kweli hadithi yake ina ukweli wowote. Kwa hiyo nilipofika nilikaa mezani, na jioni ile kijana huyu alipewa nafasi ya kutoa ushuhuda wake. Alizungumza juu ya mambo mengi sana. Mara nyingine alilia kutokana na mambo aliyoyafanya. Alipomaliza kusema, alitoa ombi. Kulikuwako na wachungaji wengi pale kwenye ukumbi. Alisema, ninawaomba ninyi wachungaji, tafadhalini wafundisheni watu namna ya kuomba. Watu ambao hawaombi wanaweza kuchukuliwa na chochote katika chochote na Ibilisi, na ziko hata njia za adui za kutumia maisha yao na maombi yao. Adui anajua hata namna ya kutumia kwa faida yake maombi ya watu wasiojua kuomba. Wafundisheni watu namna ya kutumia silaha za kiroho ambazo Mungu amezitoa. Kisha alieleza jinsi ambavyo alikuwa akiongoza mapambano kwenye anga. Alikuwa akienda pamoja na maajenti wengine wa shetani na mapepo mengi hadi angani. Ilikuwa kama zamu hivi, inabidi kwenda kutekeleza zamu yako. Kwa hiyo ni mara nyingi tu alikuwa na muda wa kwenda kwenye anga ili kufanya vita. Na akasema kuwa kule angani kwenye ulimwengu wa roho, kama anga limefunikwa na blanketi la giza, blanketi hilo linakuwa ni nene sana na ni kama jiwe, na linakuwa limefunika eneo lote, na mapepo haya yanaweza kwenda juu yake na chini yake, na yakiwa huko yanaweza kuathiri matukio yanayoendelea duniani. Pale mapepo wachafu pamoja na maajenti wa shetani wa kibinadamu wanapomaliza zamu yao, wanashuka duniani kwenye maeneo ya kimaagano, iwe ni kwenye maji au ardhini, ili kurejesha upya nguvu zao, maana zinakuwa zimepungua kutokana na kufanya kazi angani wakati wa zamu yao. Lakini wanarejeshaje nguvu zao? Ni kupitia kafara ambazo watu wanatoa kwenye madhabahu. Kafara zinaweza kuwa ni uchawi wa wazi, damu za aina zote, ikiwa ni pamoja na utoaji mimba, vita na utoaji wa kafara za wanadamu na wanyama. Zinaweza pia kuwa ni kafara za uzinzi, pale ambapo watu wanafanya uzinzi na uasherati wa kila aina. Na matendo haya maovu yanaleta nguvu kwenye ulimwengu wa giza, na ziko aina nyingi za kafara. Kijana huyu alisema kuwa maajenti wa shetani wanapokuwa juu kwenye anga na Wakristo wakaanza kuomba hapa duniani, maombi ya Wakristo huonekana kwa namna tatu. Maombi yote huonekana kama moshi ambao unapaa kuelekea mbinguni. Baadhi ya maombi huonekana kama moshi na yanaenda juu kiasi na kupotelea hewani. Maombi ya aina hii hutoka kwa watu ambao wana dhambi maishani mwao na hawapo tayari kushughulika nazo. Maombi yao yanakuwa ni dhaifu sana kiasi kwamba yanapeperushwa na kupotelea angani. Aina nyingine ya maombi nayo ni kama moshi ambao unainuka juu hadi unapofikia kwenye ule mwamba, lakini hayana nguvu ya kupenya mwamba huo. Kwa kawaida hawa ni watu ambao hujaribu kujitakasa, lakini hawana imani juu ya kile ambacho wanakifanya pale wanapoomba. Yaani wanaomba lakini moyoni hawana ujasiri kwamba kile wanachokiomba watakipokea. Mara nyingi huwa wanapuuzia mambo mengine ya muhimu yanayotakiwa wakati mtu anapoomba. Aina ya tatu ya maombi ni kama moshi ambao umejaa moto. Yanapokuwa yanapaa, yanakuwa ni ya moto sana kiasi kwamba yanapofikia ule mwamba unaanza kuyeyuka kama nta. Yanapenya mwamba huo na kuendelea hadi juu, ila mara nyingi.